Na ni siku nyingine ya tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2025 katika kilele cha maadhimisho ya 49 ya Sabasaba hapa katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, na bado tupo hapa katika jengo la Aviation House. Tumeweza kupata fursa pia ya kurejea kwa mara ya pili katika banda la shirika la ndege la Air Tanzania, lakini leo tumekuja katika namna nyingine tofauti kuweza kuonana na mmoja kati ya instructors wa chuo cha Air Tanzania ambacho kinatoa mafunzo kwa wahudumu wa ndege kwa maana ya cabin crew, Madam Grace atujuze vitu tofauti tofauti kwa wewe hasa unayetamani sana kujiunga katika kozi hizi, tuweze kuzifahamu kwa undani gharama zake na vigezo ama sifa za mtu kuweza kujiunga na kozi hiyo. Madam Grace, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona umevalia kama wahudumu wenyewe wanavyovalia na naweza kusema kwamba umependeza sana.
Asante sana, nashukuru.
Ndio. Tuambie kwa ufupi, hizi kozi za uhudumu wa ndege zinatolewa katika namna gani na ni nyakati zipi hasa ambazo kozi hizi hutolewa katika chuo cha Air Tanzania?
Okay. Hizi chuo chetu cha Air Tanzania tuna chuo cha cabin crew, yani tunafundisha wafanyakazi kufanya kazi ndani ya ndege. Chuo hiki ni kozi yake ni miezi 3 na gharama yake ni 3,500,000, na hiyo gharama iko katika mchanganuo tofauti. Mwanafunzi anapata chakula kwa miezi 3, anapata breakfast kwa miezi 3 atakayokuwa shule, na huduma nyingine mbalimbali kama uniform, anapewa pea 2 za uniform katika hiyo hiyo 3,500,000. Yes. Alafu kuna gharama za kulipia TCAA, kuna gharama za kulipia TAA kwa maana ya vitambulisho. Kwa hiyo hiyo pesa yote na ada ya shule kwa ujumla. Kwa hiyo pesa yote iko included. Yes. Kitu kingine, baada ya kuwa ameshamaliza kusoma, sisi kama Air Tanzania tunawapa certificate. Tukishawapa certificate ya ufaulu, wanabidi waende TCAA, ambako TCAA hiyo ni mamlaka ya anga inayomiliki anga. Marubani wote wanapata leseni kutoka kule. Kwa hiyo na makabini crew baada ya kuwa wamefaulu kwetu, wanabidi wakafanye mtihani TCAA wakapewe leseni zao. Yes. Na sisi tuna intake 3 kwa mwaka. Yes. Kwa hiyo sasa hivi tumekwisha kumaliza intake 2 na mwezi wa 8 tunaanza intake ya 3. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunachukua maombi ya wanafunzi mbalimbali na ufaulu ambao tunahitaji, mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe ana credit 4 katika ufaulu wake, ikiwemo somo la geography na Kiingereza. Yes.
Na vipi kuhusu muonekano, maumbile? Kuna watu wanakuwa wanasema kwamba lazima uonekane huwe una flat tummy, kwa maana ya tumbo ambalo sio kitambi. Hizo pia ni miongoni mwa vigezo ambavyo mnatazama?
Yani vigezo especially pale anapotakiwa kwenda kuajiriwa. Kwa sababu sisi ni chuo, anaweza kaja kidogo kama mimi hivi nimenenepa kidogo, si ndio? Kwa hiyo anapokuja hatuwezi tukamzuia kutokana na unene wake, ila tunamwambia apungue ndani ya miezi 3, tunamwambia apungue awe katika ule wastani ambao unatakiwa. Yes.
Linapokuja swala la kwenda kufanya kazi kwenye airlines, najua utakuwa unafahamu baadhi ya hivyo vitu, vigezo ambavyo vinakuwa vinatakiwa. Atapofika hatua ya kutaka kwenda kufanya kazi kwenye airline, kuna vitu kigezo hicho kinakuwa kinatazamwa kwamba ni uzito au umbile la mtu anapokwenda kufanya kazi pale kwenye airline.
Ni kigezo muhimu sana, tena ni cha kimataifa, sio kwa ndege yetu tu ya Air Tanzania, ndege zote duniani lazima wanaangalia urefu wako na uzito wako, lazima viendane sawa. Yes. Yes.
Sawa. Na kwa katika kila intake inaweza mkawa mna takriban wanafunzi wangapi wanaokuja kusomea uhudumu wa ndege?
Kwa sasa sisi chuo chetu kinakuwa na wanafunzi 70 80 kwa intake moja ya.
Na hiyo ni kutokana na kwamba ndio maximum idadi ya watu ambao mnataka kuwa nao, au ni kwa sababu ya namna ambavyo watu wanajitokeza wenyewe?
No, tunakuwa na namba kubwa sana za watu, lakini kwa sasa tunakuwa tunachagua, tunachukua tu kiasi.
Okay. Aha.
Yes.
Okay. Kwa hivyo kuna mpango wowote wa hicho chuo kuongeza kozi zingine tofauti na uhudumu wa ndege katika siku za hivi karibuni?
Yes, kwa sababu chuo chetu sisi cha Air Tanzania kinafundisha uhudumu ndani ya ndege pekee kwa sasa. Ila Kuna masomo mbalimbali ambayo yako kwenye mchanganuo ili kuweza kutanua chuo chetu, kwa mfano kama masomo ya customer service, masomo ya security, masomo ya dangerous goods, masomo ya CRM na mambo mbalimbali, masomo yanayohusu ground handling katika upande wa aviation. Kwa hiyo chuo chetu kiko na mpango wa kuweza kutanuka kwa ajili ya masomo mbalimbali.
Ni vitu gani vinaweza vikamdisqualify mtu asiwe mhudumu bora wa ndege?
Vitu ambavyo vinaweza vikamfanya asiwe disqualified kwanza ni urefu. Kwa sababu urefu lazima uwe urefu ule unaotakiwa wa 5.4 na kuendelea. Kitu kingine kinachoweza kikamfanya asiwe unene, asiwe mnene sana kupitiliza. Yes, pia na ufaulu wa vyeti ni muhimu sana. Yes.
Na vipi kuhusu swala la kiafya?
Na afya pia tunapima kwa sababu tuna madaktari, sio madaktari wote ambao wanaweza wakawapima hawa wanafunzi. Tuna madaktari special waliopewa vibali na TCAA. Kwa hiyo wana hospitali za aviation. Kwa hiyo ndio wale wanaenda wanawapima. Yes, kujua kwamba wako fiti kwa ajili ya kufly.
Kwa Air Tanzania kushiriki katika maonyesho ya 49 ya Sabasaba kumeleta tija gani hasa katika ongezeko la hawa watu wanaokuja kuapply katika hizi kozi za uhudumu wa ndege?
Tumepata watu wengi sana ambao wanakuja kuuliza maswali na tuna namba kubwa sana ya kwa ajili ya chuo chetu.
Kama mtu akitaka kujiunga na chuo hicho anaweza kuwapata vipi au pia ni kwa namna gani mnafikika?
Yes, kama mtu anataka kujiunga na chuo chetu, chuo chetu kiko Airport Terminal 1. Yes. Yeah, kwa hiyo ni rahisi akija chuo cha Airport Terminal 1, hata akifika pale polisi akiuliza chuo cha Air Tanzania ataelekezwa.
Na ni instructor wa chuo cha Air Tanzania ameweza kutujuza vitu tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na vigezo vya mtu yote anayehitaji kusomea kozi ya uhudumu wa ndege katika chuo cha Air Tanzania kilichopo katika maeneo ya Airport ya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Naitwa Zena Kasim, naendelea kupita katika jengo moja baada ya jingine ndani ya Aviation House.